Waswahili wanasema mti hujulikana kwa matunda yake, na kwa siku 100 za mwanzo za awamu ya pili ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, matunda yameanza kuonekana wazi. Huu si uongozi wa makelele, bali ni uongozi wa vitendo, si hadithi bali ni kazi. Kwa lugha ya vijana, Mwinyi ni chuma kilichopata moto sahihi. Karibu katika makala za siku 100 za Mwamba, awamu ya pili ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, imeandaliwa na kusimuliwa nami Hamis Juma. Katika awamu hii ya pili, Rais Mwinyi ameanza kwa kasi ile ile ya kijana anayejua kuwa wakati haumsubiri mtu. Ameonyesha kuwa nguvu ya vijana ikipewa dira huzaa maendeleo. Serikali yake imeendelea kuboresha sekta muhimu zinazogusa maisha ya kila mwananchi, kuanzia michezo, afya, elimu hadi miundombinu. Katika sekta ya michezo, serikali imeendelea kuwekeza katika miundombinu ya viwanja na kuimarisha programu za vijana. Hapa Rais Mwinyi ameonyesha kuwa anaelewa lugha ya vijana, kwani akili ni mali, lakini afya ni mtaji. Michezo si burudani pekee, bali ni ajira, nidhamu na taifa imara. Kwa mwendo huu, Zanzibar inaandaa vijana wake kuwa washindani wa kweli ndani na nje ya nchi.
Mimi nataka nipongeze sana juhudi za serikali tulipofikia hapa katika viwanja vya kimataifa katika nchi yetu, iwe vya wilaya, iwe vya mikoa, iwe hivi vikubwa vya Amani na hapa Gombani.
Nikuhakikishie azma ya Mheshimiwa Rais iko pale pale. Tutajenga uwanja wa AFCON, uwanja mkubwa, uwanja wa kisasa, lakini pamoja na vile vitu vinavyostahiki, sio uwanja peke yake.
Katika sekta ya afya, hatua zimeendelea kuchukuliwa kuboreshwa hospitali, vituo vya afya na upatikanaji wa huduma kwa wananchi. Mgonjwa hana siku, na chini ya Rais Mwinyi, serikali imeendelea kusogeza huduma karibu na wananchi. Huu ni uongozi unaoamini kuwa maendeleo hayana maana kama afya ya wananchi haipo salama.
Lengo la serikali ni kuongeza ubora wa huduma za afya nchini, na ndio maana tunafanya kazi mbili. Moja ni ujenzi wa vituo vya kutolea huduma ya afya, lakini pili ni ujenzi wa makazi ya wafanyakazi wa afya ili wawe karibu na sehemu wanazotoa huduma. Hivi sasa tunavyozungumza, tuna ujenzi wa vituo vya afya katika ngazi za chini nchi nzima, Unguja na Pemba. Lakini tumeshakamilisha ujenzi wa hospitali za wilaya zote katika wilaya 11. Sasa hivi tumeshaanza ujenzi wa hospitali za mikoa. Mkoa wa Mjini wa Magharibi imekamilika. Tuko katika harakati za kuhakikisha mikoa yote minne iliyobakia ya Unguja na Pemba inapata hospitali za mikoa. Lakini hatutosubiri zikamilike hospitali za mikoa kabla ya kuanza hospitali kuu za kitaifa zile za rufaa. Tutakuwa tuna hospitali tatu kubwa. Mnazi Moja inafanyiwa ukarabati mkubwa na ujenzi. Maana tukisema ukarabati inaonekana kama vile tunarekebisha rekebisha. Hapana, ni ujenzi mpya wa hospitali ya Mnazi Moja ambayo itakuwa ya kisasa kabisa. Lakini vile vile tunajenga hospitali kubwa ya kitaifa eneo la Binguni, hiyo itakuwa ni ya kufundishia, teaching hospital.
Elimu imeendelea kuwa kipaumbele kikubwa. Maboresho ya miundombinu ya shule, mazingira ya kujifunzia na sera zinazolenga kizazi cha sasa yameonyesha kuwa Rais Mwinyi anawekeza kwenye kesho. Samaki mkunje angali mbichi, na serikali imeendelea kuandaa vijana si kwa vyeti tu, bali kwa ujuzi unaokidhi mahitaji ya dunia ya sasa.
Tutaendelea kujenga skuli za ghorofa kama hii katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba. Lengo letu la kupunguza idadi ya shifti ya watoto wanaosoma liko pale pale. Tutahakikisha katika muda mfupi ujao watoto wote wanaingia kwa shifti moja tu. Kwa hivyo tutaendelea kujenga skuli hizi za msingi na ghorofa Unguja na Pemba, na sasa hivi tunapozungumza skuli zinaendelea kujengwa. Lakini nichukue fursa hii nitoe shukrani na pongezi nyingi Na hapa nataka kusema ukiwa na majengo kama haya na facilities za ndani kama hizi, bila walimu mambo hayatakwenda. Kwa hiyo serikali itaendelea kuajiri, kipaumbele maalumu kitatolewa kwa ajira za walimu, hususan wa sayansi na hisabati.
Katika miundombinu kasi imeongezeka. Barabara, mawasiliano na huduma za msingi vimeendelea kuboreshwa, kufungua fursa za kibiashara na uwekezaji. Njia ikifunguliwa, safari husonga. Na chini ya uongozi huu, Zanzibar imeendelea kufunguka kiuchumi kwa mwendo wa kisasa.
Haya ndiyo maendeleo ya kweli. Barabara ikipita inaleta maendeleo makubwa katika maeneo yetu. Thamani za nyumba zetu, za ardhi zetu zinapanda mara moja ukipitishwa barabara. Leo hapa tunapozungumza, hizi nyumba zilizokuwa pembeni mwa barabara bei yake sio ile ya zamani. Lakini sio hapa tu, hata vijijini ambapo barabara zimepita, thamani ya ardhi imepanda, thamani ya nyumba imepanda. Alimradi maendeleo ya kweli husababishwa na miundombinu.
Uliahidi kwamba utafumua mfumo mzima wa barabara za vijijini na vijijini, na uliagiza kwamba hutaki kuona barabara inajengwa kwa kiwango cha kifusi. Mheshimiwa, ahadi yako hiyo imetimia. Barabara zote sasa hivi zinajengwa kwa kiwango cha lami na za ubora wa hali ya juu, mijini na vijijini, Unguja na Pemba, wananchi wote mashahidi kwa hilo.
Kilicho tofauti zaidi katika siku hizi 100 ni namna Rais Mwinyi anavyotumia nguvu ya vijana kama chachu ya maendeleo. Sera, ajira na teknolojia na uchumi wa kidijitali vimepewa nafasi. Kijana akipata nafasi hutoa matokeo, na Zanzibar inashuhudia kizazi kinachopewa imani, si kubaguliwa. Kwa ujumla, siku 100 za Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika awamu ya pili ni ishara tosha kuwa mwendo wa chuma hauhitaji kelele. Ni uongozi wa mwamba tulivu lakini imara. Safari bado ni ndefu, lakini mwelekeo ni sahihi. Kama Waswahili wanavyosema, mwenda pole hajikwai. Na kwa kasi ya kijana, dira ya maendeleo na imani kwa wananchi, Zanzibar ipo mikononi mwa kiongozi mwamba, kiongozi chuma, kiongozi wa kizazi cha sasa na kijacho. Imeandaliwa na kusimuliwa nami Hamis Juma, mhariri picha Abdullahi Abdallah Tob.
Asante Mungu. Hivi ndivyo jasho langu linavyozaa matunda.
Asha, duka limebadilika sana. Limejaa, yani wewe acha tu. Lakini pesa zote za kumiliki duka lilojaa kama hivi umezitoa wapi?
Kweli Asha, hemu tupe siri ya mafanikio, kwa sababu sisi tunakujua wewe na kilimo, kilimo na wewe, na mavuno yenyewe ndo hivyo hivyo. Hemu tupe siri ya kambi, shoga yangu.
Rafiki zangu, hii ni faida ya kilimo mseto. Miaka miwili mlipoenda mjini, mimi nilianza kulima kilimo mseto.
He, kilimo mseto ndo nini na kinafanyikaje hadi ukafanikiwa hivi, shoga yangu?
Kilimo mseto ni mfumo wa kilimo ambapo mkulima hupanda mazao zaidi ya moja katika shamba moja kwa wakati mmoja au kwa msimu mmoja badala ya kulima zao moja pekee. Mfano, kupanda mahindi na maharage pamoja, kupanda mihogo na kunde, kupanda ndizi na kahawa au mazao ya mboga chini ya migomba.
Kumbe ni hivi, ndio maana unapata mavuno mpaka kujaza duka.
Asha, leo umetufungua macho. Tulikuwa tunategemea kilimo cha mhogo tu, lakini sasa naona umuhimu wa kubadilisha na kuhamia kwenye kilimo mseto.
Ndiyo, wote kwa pamoja tulime kilimo mseto kwa mavuno endelevu, himilivu na yenye tija.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Community Forest Pemba, Community Forest International na TAMWA Zanzibar.